Shika. Shika basi usinichefue. Hilo ni pembe. Pembe la mkoba, pembe la wazee, pembe nililoachiwa mimi ulisi, pembe ambalo linanifanya mimi hapa kijijini kote waniogope. Sawa. Sasa hilo pembe nakupa wewe kwa heshima. Lina miaka maelfu. Nimeachiwa na wazee na wazee na wazee hadi kwangu leo nakupa wewe. Sasa hakikisha uende ukaliweke katika chini ya uvungu wako wa kitanda, mume wako na mtu yoyote asione. Hiyo ni kinga, hazina ya urithi. Na huu msukule utaweka kona ya mlango. Unapofungua mlango kuingia, hapo ndipo unaishi. Usimwoneshe mme wako wala mtu yoyote. Chunga hilo neno.
Oh. Unaweza ukaniambia kwa mara nyingine tena yule ni nani yako?
Jamani, kumbe utambulisho wa pale hujauelewa.
Ni mjomba wako yupi huyo ambaye sikuwahi kumuona kwa kipindi chote hicho? Hukuwahi kumzungumzia kwa maisha yote ya ndoa yetu ambayo tumeishi. Lakini pia hata siku ya harusi yetu sikumuona. Unaweza ukaniambia kipindi chote hicho alikuwa wapi? Na mbona amekuwa ghafla namna hiyo? Amekuja bila taarifa yoyote. Mbona yuko lafu sana? Anakuwa mnaishije naye nyinyi?
Kimoka, hivi unaelewa unachokiongea wewe? Yaani mjomba yangu yuko lafu. Yaani pale yuko lafu. Alafu kwenye harusi alikuwa hajaja tu, lakini yule tambua ni mjomba wangu. Ni mjomba wangu mimi na kaja kunisalimia. Si unaelewa? Au hutaki ndugu zangu?
Haimaanishi kwamba mimi nachukia ndugu zako. Naheshimu sana, lakini ni wajibu wangu kufahamu kila mtu ambaye anaingia katika hii nyumba, kwa sababu likija kutokea jambo lolote mimi ndo mtu wa kwanza kuwajibika. Nataka uniambie kwa nini amekuja bila taarifa. Lakini mbali na hivyo, sikuwahi kumjua yule mjomba wako tulipokuwa tumeenda kutoa mahali mpaka mimi na kuoa wewe, sikuwahi kusikia kama utakuwa na mjomba wa aina ile pale.
Atoe taarifa ili iweje? Amekuja kama vile yule ni mgeni. Alafu inatakiwa ukapiga naye story. Hata ukaongea naye kidogo. Sio unakuja huku ndani unaanza kufukafuka. Ndio nini hivyo? Kwamba wageni ndio unawapokea hivyo?
Okay, sawa. Amekwambia anaondoka lini?
Yaani kwenye swala la kuondoka mimi sifahamu. Maana pale ndo kwanza kafika. Ndo tunataka tuongee. Sasa kwenye kuondoka tena babangu silijui.
Okay. Hamna shida. Mimi nakuelewa mke wangu. Kama nitakuwa umenielewa tofauti, utanisame. Ila ni jukumu langu kuuliza.
Angel mwanangu, hakuna binti alienda mjini kwa ajili ya kuolewa na akarudi hapa kijijini ameachika. Unajua kwa nini? Kwa sababu amefata mila na desturi za wazee. Sasa na mimi sitaki wewe uende huko mjini ukaolewe afu uachike. Utakuwa umezalilisha familia yetu na ukoo kiujumla. Sawa? Leo nakupatia zawadi. Hii ni zawadi ya milele. Kama mimi nilivyoachiwa, na wewe nataka nikuachie. Huu ni msukule.
Msukule huu nataka uende nao huko unakolewa, kule kwa mme wako. Kitu chochote kitacho kukwaza, ongea naye huyu, atakusaidia wakati wowote, na atafanya ndoa yako wewe idumu daima, kizazi na kizazi. Sawa?
Mjomba, mimi naogopa. Naogopa.
Hii unamwogopa? Mtu ujinga huo, acha upumbafu. Mimi ninazo kama hizi 6 au 8 nyumbani kwangu. Nimekupa mmoja tu kwa ajili ya kukusaidia. Ningekupa 8 wewe ungeziweza?
Siwezi. Siwezi mjomba. Mimi naogopa.
Beo mwana wa kwetu wewe, beo mizimu za ingira he, beo mina wa kwetu wewe, poa mizimu za ingira he. Shika. Shika basi usinichefue. Hilo ni pembe. Pembe la mkoba, pembe la wazee, pembe niliyoachiwa mimi ulisi, pembe ambalo linanifanya mimi hapa kijijini kote waniogope. Sawa? Sasa hilo pembe nakupa wewe kwa heshima. Lina miaka maelfu. Nimeachiwa na wazee na wazee na wazee hadi kwangu leo nakupa wewe. Sasa hakikisha uende ukaliweke katika chini ya uvungu wako wa kitanda, mume wako na mtu yoyote asione. Hiyo ni kinga, hazina ya urithi. Na huu msukule utaweka kona ya mlango. Unapofungua mlango kuingia, hapo ndipo unaishi. Usimuoneshe mme wako wala mtu yoyote. Chunga hilo neno. Kama ikitokea hivyo, utanichafua mimi na mizimu za nyumbani. Tutakususa. Sawa?
Sasa mjomba, nawezaje mimi kuhifadhi kitu kama hiki?
Mbona unanichafua? Mbona unanivuruga wewe? Mbona kama unanivuruga? Wewe unanichafua akili yangu.
Basi, basi mjomba. Nitafanya unachotaka.
Hii siri ninayokupatia hapa ichunge kama ngozi yako ya mwili. Ukisaliti umeusaliti ukoo, ukituangusa umeangusa mababu na mabibi. Sawa?
Mjomba, kweli mimi nitaweza mjomba. Mimi kweli naweza mimi.
Usinivuruge. Usinivuruge.
Basi naweza. Naweza kweli. Nitajitahidi, nitaweza.
Sawa. Fuata tuondoke.
Mimi nitaenda kuzungumza naye nifahamu kwamba ni kweli mjomba wako ama imekuwaje. Ah, mjomba. Aha. Karibu sana mjomba. Ah, mjomba. Pole sana na safari. Natumaini safari yako ilikuwa vizuri sana.
Ila cha kushukuru umefika salama. Karibu sana, jisikie uko nyumbani. Huyu mjomba mbona ni mchafu sana? Anakula kamasi. Kwa huko kijijini anaishije? Je, akiendelea kukaa hapa mimi nitawezana naye kweli? Hapana. Ee Mungu nisaidie. Aha. Na hivyo tupo kama umetuwahi, kwa sababu tulikuwa tuna mawazo na tulishapanga mimi na mke wangu tuje kijijini kuja kutembelea familia, kwa sababu tangu tumeoana kuna baadhi ya ndugu ambao hatawafahamu, lakini pia upande wa kwake kijijini hatujawahi kufika. Kwa nikasema kwamba baada ya wiki kadhaa tuje kijijini, lakini imekuwa vizuri kwa sababu umewahi wewe kuja kabla yetu sisi. Nadhani ni vizuri kufahamiana.
Unazijua miko?
Miko? Hapana, sijajua mjomba wangu.
Taratibu za kwetu alikwambia?
Hapana, sizifahamu, hakuniambia.
Wewe umewezaje kudiriki kumuoa bila kuonana na mimi?
Mjomba, hapo nitakuwa nimefanya makosa, lakini kiukweli kabisa hizi taarifa hata mahali nilitoa kwa baba yake mdogo na ndugu wengine walishiriki hata harusi yangu. Kwa hata upande wako wewe nilikuwa nimefikiria kwamba mara baada ya ndoa tutakuja tu, hakuna shida yoyote.
Amekwambia mimi nani?
Mjomba bwana aliniambia kwamba wewe ni mjomba wake.
Mjomba nani?
Mjomba ni mama.
Safi, safi. Sasa kama mjomba ni mama, mamake yule ndio mimi. Ilipaswa uonane na mimi kwanza, nikupe taratibu, miko, mila na desturi za kwetu, ndio uishi na binti yangu. Sasa wewe unajichetua chetua tu, unakurupuka kurupuka tu, unamchukua binti unamweka ndani kwenye manyumba yenu, anawaka mataa kama haya bila kuja kwangu, kakanyaga nyumbani kwangu.
Mjomba, lakini nilitoa taarifa kwa sababu niliamini kabisa.
Hakuna. Saki. Nimekataa. Nimekataa. Wewe nisikilize vizuri. Tena unisikilize kwa kina. Na likukae katika akili yako hili ninalolisema. Nyie vijana wa mjini ni wajanja wajanja. Unataka kutumia ujanja kumbwetesha binti yangu hapa, si ndivyo?
Hapana, utakuwa unanielewa vibaya mjomba. Sina nia hiyo. Nimemwoa kwa sababu nampenda mke wangu.
Hata siku moja nisije nikasikia umemuacha binti yangu. Kanalo hilo kwenye akili. Na hata siku moja nisije nikasikia umemtia hata kofi. Na hata siku moja nisije kusikia umeoa mke wa pili. Hilo sio ombi, ni sharti. Na ukitaka unijue mimi ni nani, vunja hicho nilichokuambia. Olini komolale hela. Obuchimi chambo konate merokolo wokalo kwicha mchobo jiko. Dogo bakebage ulu betageke ubetageke ubeta. Ndo omulale yombera ileja shene.
Namtaka mtoto wa kwako wa kwanza. Wa kwanza gete umole byalela. Ongwe na hongwane okokaya nyumbani kabisa ndani. Anakaa na mimi. Wigwa. Umenielewa?
Mjomba, mtoto mchanga anakujaje kukaa kwako? Ah, mjomba hiyo.
Hilo ni la kwanza. Ila la pili, hakikisha unakanyaga nyumbani kwangu. Sio ombi, hii ni lazima. Ukitaka utakuja, utaki utakuja. Na nimesikia huko chote, vile vyote ulivyozungumza na mwanangu nimevisikia. Eti mimi naondoka lini? Nitaondoka ninavyotaka mimi, si unavyotaka wewe. Ziwe miaka 6, iwe ni leo au ni kesho.
Sawa mjomba, mimi nimekuelewa.
Nenda ukaongee naye vizuri mke wako, atakwambia kila kitu. Yeye anajua. Betaga keke jaga. Jaga simpole wewe na koko. Nakasha mawele kweno ko nikasha kaena hangu numba yako. Ntono lo mabere no lo minzento. Obe Angelina. Mwena kiko kimoka mweno yonkosi wako. So. Asaya kagete nene. Tayari nimekwisha kuongea na huyo mme wako. Na nilichomwambia, mtoto wa kwanza tu ukijifungua inatakiwa aje kule baada ya 40. Sawa?
Sawa, nimekuelewa mjomba. Na usemacho ndicho kinachopita. Alafu yule ni mtu wa kuambiwa kwanza taratibu mpaka aelewe. Si unajua yule sio ukoo wetu. Kwa hiyo lazima aambiwe taratibu taratibu.
Huyo mme wako inatakiwa umwambie mimi ni nani. Mwambie. Mwambie, usimfiche, mimi ni mtu mwenye roho mbaya. Mimi chawi. Toka kwenye tumbo la mama yangu nikalisishwa kabla sijaiona dunia. Asicheze na mimi kabisa. Nafuatilia mbiko zetu, sitaki zipotee. Na kilichonileta hapa ni kwa ajili ya kuzindika tumbo lako, ili mtoto akitoka atoke yuko sawa sawa, yuko ngangari. Sawa?
Mimi nitamwelekeza na nitamwambia hali halisi ili akae kufahamu kuwa anacheza na mtu design gani. Kwenye mengine niachie mimi. Sawa mjomba?
Kitu kingine, huyu mume wako mbona anavaa viereni hereni, alafu nywele zake ameziweka hivi zimesimama? Kwani ametoka ukoo gani huyu? Kwa aliotoka haina mila, desturi au hazina mafunzo?
Mjomba, ule ni ujana. Alafu kingine, yule alikuwa South Africa kimasomo, ndo amekuja Tanzania. Si unajua tena ujana ujana nini na maisha kule na ya huku tofauti. Ndio maana unamuona vile. Ila mimi nitaongea naye, nitamuelimisha kwa mjomba wangu hapendi unavovaa wala hapendi nywele zako unavoziweka, si ndio?
Sasa kama akija kule kwangu asipobadilika nitambadilisha. Sitaki upumbavu, sitaki ujinga. Uzungu wache kwenda kule kule, sio huku. Sawa?
Sawa, mimi nimekuelewa.
Mimi hapa silali, naondoka. Usiku wa leo nina kikao kule kwa Wadengereko, wananiita. Kuna msiba umetokea, wameshindwa kumtoa mtu nje.